Is good and all the time. Hebu unajua Your Excellency, sisi wa Sabato kawaida tukiwa kanisani huwa tunanyamaza, lakini leo unajua leo ni siku ya kwanza ya wiki. Leo sio Sabato, na kwa sababu tuko na wageni lazima waone furaha ambayo iko hapa, ama namna gani? Kwa hivyo wacha niseme God is good and all the time. Namna hiyo. Sasa nakubaliana kwamba tuko katika shughuli ya kufanya mambo makubwa. Your Excellency, karibu hapa nyumbani, hapa Kajiado. Mwezi wa 8 uliopita nilifanya mazishi ya dada yangu hapa. Mheshimiwa amesema hapa tuko majirani. Pastor Njana amenisumbua sana, anaenda kila siku kwa mama yangu akimuuliza kwamba lazima hii function ifanyike. Pastor Kindo nikiwa mtoto mdogo, yeye amekuwa ni pastor wangu. Nataka nishukuru kanisa la Seventh Day Adventist. Sisi tunajulikana kwa msimamo ambao tuko nayo, lakini kuna kitu kilifanyika juzi na nataka niulize Mr. President Okindo. Unajua ni kura ilikuwa inapigwa. Najua sisi katika mambo ya siasa kura ikipigwa lazima tupewe watu kitu kidogo wa kule. Sijui kama wewe ulitoa kitu ndio ukapigiwa kura. Hiyo ni ya siku nyingine. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii niseme kwamba tunashukuru kama kanisa wewe kuja hapa. Miezi 8 iliyopita hii nyumba haikukua, ilikuwa ni uwanja. Najua kwamba wakati walikuwa wananunua shamba, Mheshimiwa Rais, uliweka pesa kidogo, pia wakijenga uliweka. Leo umekuja amalize, anaweka mawe. Amna namna gani? My party leader Mr. Mzee Power. Najua watu wanasema oh, huyu mzee ni mzee. Wacha niwaambie, katika Biblia wakati kulikuwa na vita katika Biblia, Moses na Haruni, wakati Moses alikuwa anachoka, wakati ameinua mikono juu wakipigana na wale Amalekites, Haruni walikuwa anashikilia yeye mikono juu, vita inaisha. Na sisi kama chama cha ODM, mahali Baba Raila Amolo Odinga alituacha pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, Mheshimiwa wa Kajiado Lenku, wewe unajua you are my subject. Wewe ni mtu wangu, wewe ni mkubwa wangu, una serve term ya pili, lakini katika chama mimi ndio deputy party leader. Wale jamaa wasichanganye wewe. Wewe tukae hapa and we have decided you will be the leader. Sasa wacha niwaambie, tumeamua kwamba Mheshimiwa Lenku ndiye atakuwa leader katika campaign yetu ya 2027 ambayo anatushikilia sisi sote. Mtakubali afanye hivyo? Hapana? Wale mnajua kuna signal nyingine iko, hiyo signal tumekataa. Yeye akiwa ni mtu wangu na party leader yuko hapa, yeye tunashirikiana pamoja, tuende mbele. Serikali, Mr. President Okindo, tunasimamia ukweli kama kanisa, na nataka kwamba utuombee na tuambiane ukweli kwamba nchi hii lazima isimame itetee ukweli mbele tunavyokwenda. Mimi kama gavana wa Kisii, mimi nataka tamu ya pili.
Najua kuna Wakisii wengi sana hapa ndani. Si mko hapa? Sasa mimi mtawezaje nipa mbili na Ruto na yeye yuko na ile moja? Si tunapewa, tunamaliza, tunaachia wengine wanaingia baadaye. 2032 hawa wengine, Mheshimiwa Rais utakapoondoka, mimi mwenyewe nitasimama, nitapambana na yeye, na mimi niko na uhakika nitakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Naongea mbele ya kanisa. Kwa hivyo yoyote yule anajipanga, ajipange, tujipange mbele. Hawa wenzetu wote wako hapa. Mheshimiwa Rais, leo tunatarajia kwamba tutaokota pesa nyingi leo. Nimetoka Kisii leo asubuhi saa 11, ndio mnaona. Unajua kila mtu yuko kwa suti. Nilikuwa niende nyumbani nibadilishe, lakini nimepata kwamba lazima nije. Kwani niko mbaya kweli? Pesa ninayo mimi. Kwa hivyo sasa tupingane mambo ya pesa kutoka hapa. Asanteni, Mungu awabariki.
Our Chair Gladys, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, party leader wangu Mheshimiwa.